Kulose, hakuna cha kumiss. You are I, yeah.
Walimu wetu bomba, viongozi bora, mazingira ni super, ni rahisi kusoma.
Zamani Tumaini kilikuwa makini, na sasa you are I, bado ni makini.
Chuo Kikuu cha Iringa, zamani Tumaini University, Iringa University College, sasa ni chuo kinachojitegemea chenyewe. Chuo hiki kipo mkoani Iringa. Ni chuo kikuu binafsi kilicho chini ya umiliki wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ungana na Janet Mesomapya katika kukifahamu Chuo Kikuu cha Iringa ama University of Iringa, UOI.
Maono ya Chuo Kikuu cha Iringa ni kuwa chuo kinachoongoza kwa kuzalisha viongozi bora kimaadili, ushindani na ujasiriamali. Chuo kina mipango ya kupanua shughuli zake nje ya mkoa wa Iringa kwa kutoa huduma ya masomo katika maeneo mengine. Pia, huduma za jamii zinazofanywa na chuo zitawafikia wanajamii kwa nguvu zaidi. Mwenyeji wetu chuoni hapa ni afisa habari na mahusiano katika Chuo Kikuu cha Iringa, ndugu Crispin Nyomoye.
Mnamo mwaka 1994 Chuo Kikuu cha Iringa, zamani kikijulikana kama Chuo Kikuu cha Tumaini, kilikuwa chuo cha kwanza cha private Tanzania. Hicho ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho tunajivunia. Baadaye vingine vikafuata. Na katika kozi ambazo tunatoa chuoni hapa, tumekuwa na kozi za pekee ambazo ni nadra sana kupata chuo kingine, na hata kuzikuta basi Chuo Kikuu cha Iringa ndio kimekuwa kimeanzisha. Kwa mfano BBA, journalism, sheria kwa miaka 3. Ukienda vyuo vingine unakutana na kozi ya sheria lakini kwa miaka 4. Na sisi wanafunzi wetu hasa wa sheria wamekuwa wakisifika katika soko la ajira, na kipimo kikubwa pale wanapokutana law school na wanafunzi ambao wametoka vyuo vingine ambao wamesoma kwa miaka 4. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho tunajivunia hapa ni kuwa chuo pekee cha ujasiriamali Tanzania. Tunayo kozi ya BAME kwa maana ya Business Administration and Applied Marketing. Ni kozi ambayo inapatikana Chuo Kikuu cha Iringa peke yake. Kozi hii imekuwa na mtaala tofauti ukilinganisha na kozi nyingine zote ambazo zinapatikana chuoni hapa, lakini pia na vyuo vingine vyote nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumeenda paka kutambulika na Wizara ya Elimu Tanzania, ambapo wameona ni kitu kizuri na wanatamani kozi nyingine zote na vyuo vingine vyote nchini Tanzania viige aina hii ya ufundishaji, kwa maana inamwandaa mwanafunzi kutoka hapa chuoni kujiajiri mwenyewe na sio kutegemea ajira. Sasa hii kozi yetu mpya ya BAME imekuja na kujibu shida zote na changamoto zote hizi ambazo zinapatikana hasa hasa katika soko la ajira, na itakuwa suluhisho kubwa sana katika shida hii kubwa ya ukosefu wa ajira hasa kwa wanafunzi waliomaliza vyuoni.
Mara tu unapoingia Chuo Kikuu cha Iringa, utagundua kuwa mazingira ya kujisomea katika chuo hiki ni bora sana. Lakini kabla ya kuendelea kuyaona mazingira haya ya kujisomea, tumsikilize aliyewahi kuwa makamu mkuu wa chuo taaluma DVCAA, Mchungaji Dr. Richard Lubawa, ili tuifahamu UOI japo kidogo.
University of Iringa inatokana na Chuo Kikuu cha Iringa ambacho kilikuwa chini ya Chuo Kikuu cha Tumaini, na tulipata hii heshima ya kuwa UOI kama ninavyosema tarehe 23 mwezi wa 10 2013, baada ya kutimiza vigezo vyote ambavyo Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ilikuwa inahitaji chuo kiweze kukamilisha. Chuo chenyewe cha UOI ambacho zamani kilikuwa kinaitwa Tumaini University, Chuo Kikuu cha Tumaini, kilianza rasmi na kuzinduliwa tarehe 23 Januari 1994 kama chuo cha Kilutheri Iringa. UOI ya sasa ina tofauti kubwa sana kwa sababu zamani hayupo, ina maana ilikuwa ni Iringa University College chini ya Chuo Kikuu cha Tumaini, ambacho ni chuo kilichokuwa kinajumuisha vyuo vingine Ndani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na uongozi wake, mkuu wa chuo alikuwa anaitwa provost, na wasaidizi wake kama kawaida alikuwa ni manaibu provost katika utawala na katika taaluma. UOI ina maana kwamba imepata hadhi ya kuwa chuo kikuu kinachojitegemea, na kwa maana hiyo kiongozi sasa wa chuo anabadilika, tunakuwa na mkuu wa chuo, yani chancellor wa kwetu. Zamani tulikuwa na chancellor wa Tumaini University. Kwa hiyo kutoka labda Arusha anakuja kufanya mahafali hapa kwa ajili ya kuhitimisha wanafunzi. Sasa tuna chancellor wetu, tuna vice chancellor wetu. Chuo Kikuu cha Iringa kwa sasa kinajivunia kwa kuwa na programs za kipekee ambazo haziko katika vyuo vingine. Lakini pia kwa sasa idadi ya wataalamu katika fani mbalimbali, yani katika vitivo mbalimbali, imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kinaleta uzito mkubwa katika masomo na wanafunzi wanaweza kupata mafundisho mazuri.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, Profesa Joshua Madumula, anakizungumzia chuo hiki.
Chuo hiki kina mambo kama mawili hivi ambayo yanajitofautisha na vyuo vingine. Jambo la kwanza ni kwamba kijadi, utakuta mtu anapokwenda chuo kikuu anasoma hasa hasa nadharia na anajigeza kwenye nadharia hizo. Sisi hatujigezi kwenye nadharia tu, sisi tunafanya nadharia zifanye kazi. Ndio maana utakuta uzito katika taaluma yetu tunauweka katika utendaji. Ndio maana unakuta mwanafunzi wetu anakaa kiujasiriamali. Anapotoka hapa, sio kwamba anakwenda kuanza kufikiria ataifanyia nini nadharia aliyoisoma, bali anakwenda kuitendea kazi nadharia kwa sababu ameanza hapa hapa. Nina hakika kuna wachache sana wamesikia kuhusu kitu kinachoitwa Team Academy. Team Academy ndo hiyo ambayo inamfanya mwanafunzi afanye kitu, na utakuta wanajishughulisha sana na miradi ambayo baadaye ndiyo ambayo itamkuza na itamweka pahala pa kusema kwamba je, nitapata wapi kazi? Katika programu zote za kitaaluma tunataka ziguswe na hii Team Academy concept. Kwa hiyo mwanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa swali lake la kwanza halitakuwa nitapata wapi kazi, bali swali lake la mwanzo litakuwa nitapata wapi nafasi ili niende niweke shughuli yangu hapo.
Chuo Kikuu cha Iringa kina vitivo 6 na huduma ya utoaji wa elimu inazidi kuwa bora na maridadi kila siku. Dr. Gracious Mbuzukongira ni makamu mkuu wa chuo taaluma wa sasa.
First of all, I want to present the Faculty of Theology, which we always consider as the mother faculty.
Awali ya yote napenda kukitambulisha kitivo cha teolojia ambacho ni kitivo mama hapa chuoni.
We started here as a Lutheran seminar, and it was offering only religious studies oriented, and the Faculty of Theology remains our first faculty.
Tulianza hapa kama seminari ya Kilutheri na masomo yaliyokuwa yakitolewa ni ya dini. Hivyo basi kitivo hiki kinabaki kuwa kitivo cha kwanza hapa chuoni.
After theology, I will introduce the Faculty of Art and Social Sciences, and it has community development, cultural anthropology, and journalism.
Tuna kitivo cha sanaa na sayansi ya jamii chenye maendeleo ya jamii, utamaduni na uandishi wa habari.
Then we have Faculty of Science and Education, quite a very interesting faculty.
Pia tuna kitivo cha sayansi na elimu, kitivo maridadi kabisa ambacho kina elimu na shahada ya teknolojia na mawasiliano inayozalisha vijana wenye weledi katika masuala ya teknolojia na mawasiliano.
Under this faculty, we have education, but we also have a fantastic Bachelor of IT, which is producing youngsters who are very good as far as IT is concerned. Then we have a Faculty of Law. We are very, very proud of that faculty.
Lakini pia tuna kitivo cha sheria ambacho tunajivunia kwani kimetoa majaji nchini.
It has produced up to judges. You are very much aware that the last appointment that His Excellency, the President of the United Republic of Tanzania did, he appointed one of our alumni as judges in this country, and we cannot be more proud than that, that we've been able to produce judges in the High Court.
Bila shaka mnafahamu juu ya uteuzi aliofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kumchagua mmoja wa wasomi wa sheria kutoka chuoni hapa kuwa jaji hapa nchini. Hivyo tunajivunia kuweza kuzalisha majaji katika Mahakama Kuu nchini, na bila shaka wanasheria waliobobea hapa nchini ni zao la chuo chetu.
Of course, as far as legal practices is concerned, the best lawyers in town, really, they are known. And these are our product as far as our alumni association is concerned in the Faculty of Law. After that, we have The Faculty of Business and Economics, FABEC.
Baada ya hiyo tuna kitivo cha biashara na uchumi ambacho pia ni kitivo bora sana, kwani kina programu ya kwanza kutolewa barani Afrika.
This is again a very interesting faculty, and this is the faculty which hosts our PAMI program, which is the first in this continent. And then we have the Faculty of Psychology, which has a very good department of counseling psychology, and it is doing a tremendous job.
Kisha tuna kitivo cha saikolojia chenye idara nzuri ya saikolojia na ushauri na inafanya kazi nzuri sana.
And maybe before I conclude this session, I want to tell you that with the Faculty of Psychology, we are now building a center for counselors, and it is hosted in this university.
Na labda kabla sijamaliza, napenda kuwaambia kuwa katika kitivo cha saikolojia sasa tunajenga kituo cha ushauri kinacholelewa na chuo hiki.
So where we are now, we are speaking of a third generation university.
Hivyo sasa tunazungumzia chuo cha uzao wa tatu.
We started going beyond teaching alone.
Tumeanza kwenda mbele zaidi ya kufundisha kwa kufanya utafiti.
You couple that with research.
Lakini sasa zaidi ya utafiti, kama chuo, ni muhimu kufundisha na kufanya utafiti bila kusahau kuhusisha suala la ujasiriamali na kushiriki katika kazi za jamii.
But now, on top of research, if you are a university which is teaching, which is researching, and you are not engaging into community work and having some entrepreneurial agenda, then you are still the second generation of a university.
Tunaposema chuo kikuu cha Iringa kinafahamika kwa agenda ya ujasiriamali, tunamaanisha kuwa tunataka kuwa chuo cha uzao wa tatu kisichoangazia kufundisha na utafiti tu, bali pia kuhusisha masuala ya ujasiriamali.
And we've got to go beyond that. Now, when we say that the University of Iringa will have to be known for its entrepreneurial agenda, that is what we mean. We mean that we want to be a third generation university. We do not only focus on teaching, we do not only focus on research, but above teaching and research, we are now focusing on entrepreneurial activities.
Huu ndio msitu wa maarifa katika chuo kikuu cha Iringa, maktaba iliyosheheni vitabu mbalimbali vya tasnia tofauti tofauti. Mwenyeji wetu katika maktaba hii ni msimamizi wa maktaba ya chuo kikuu cha Iringa, Mchungaji Dr. Cornelius Simba.
Maktaba ni chombo muhimu kuboresha elimu katika taasisi za elimu ya juu pamoja na taasisi zozote zinazotoa elimu. Kwa hiyo elimu ili iwe bora kwa kiwango kikubwa inategemea sana maktaba. Tuna mikakati mingi katika maktaba hii ya chuo. Tumeendelea kwa muda mrefu kukusanya vitabu, kununua vitabu vingi vinavyokidhi mahitaji ya level zote za elimu hapa chuoni, lakini pia kuwa na stafu ambao wamesoma vizuri na wana ujuzi wa kutosha ili kutoa huduma nzuri za maktaba kwa lengo la kuboresha usomaji, lakini pia kutimiza ile ndoto za chuo za kutoa wanafunzi ambao wana kiwango kizuri cha elimu. Mikakati ambayo tumejiwekea, wa kwanza ni kuendelea kufundisha stafu wetu ili wawe wanatoa huduma bora kwa wafanyakazi, kwa hawa wanafunzi, hasa mambo ya customer service, ili angalau mwishoni tuwe na customer service nzuri ili watu wanafunzi na wasomaji wengine wapende kuitumia maktaba yetu vizuri. Lakini jambo la pili, kuendelea kuongeza idadi ya vitabu na majarida hapa chuoni. Tumekuwa tukiagiza kutoka nje, kununua kwa fedha zetu, lakini sasa tunaanza kutumia njia nyingine, hata sisi wenyewe kama maktaba kuomba misaada mbalimbali kutoka nje ili angalau tuendelee kukusanya vitabu vya kutosha kwa fani zote tulizonazo na kwa level zote za elimu inayotolewa hapa chuoni. Na hii itafanikiwa tu kwa sababu tuna watu wengi ambao wako tayari kutusaidia. Tuna umoja wa vyuo vikuu vya Tanzania ambavyo huwa tunafanya subscription ya pamoja hasa kwenye majarida mbalimbali ya kwenye mitandao, kuongeza kiwango cha usomaji wa wanafunzi wetu kupitia mitandao, online resources ambazo ni muhimu sana hasa kwa ajili ya research na hata kwa ajili ya masomo mbalimbali. Kwa ili kuamsha ari ya kusoma na kutumia maktaba, maktaba imejipanga kupitia wafanyakazi wake kuuza huduma za maktaba, library service marketing, kuanza kuwaelimisha wanafunzi umuhimu wa maktaba na kuonyesha kwa njia mbalimbali nini tunacho maktaba ili wanafunzi waweze kusoma. Lakini sambamba na hilo, tunajipanga pia kuwaomba walimu wawe na mikakati mizuri ya kufundisha, si tu kwa wanafunzi notes, lakini wawape assignment ambazo zinawasukuma watumie maktaba kwa mafanikio yao mazuri ili kujenga critical thinking ya wanafunzi wetu.
Ili kuhakikisha kuwa kuna umoja na mshikamano, pia haki na usawa vinatendeka kwa wanafunzi katika zoezi zima la utoaji wa elimu ndani ya chuo hiki, kuna serikali ya wanafunzi iitwayo University of Iringa Students Organization, yani UOISO. Serikali hii ya wanafunzi hufanyiwa mabadiliko ya uongozi kila mwaka wa masomo, ambapo wanafunzi hupata fursa ya kupiga kura na kuwachagua viongozi wapya.
Hili ni jopo la viongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kwa mwaka wa masomo 2016-2017. Wanafunzi wanaohitimu masomo yao katika Chuo Kikuu cha Iringa wana nafasi kubwa ya kupata ajira kwa kuajiriwa ama kujiajiri wenyewe, kwani mafunzo wanayoyapata chuoni hapa huwajengea uwezo mkubwa wa ushindani kwenye soko la ajira kutokana na weledi wao katika fani mbalimbali.
Vijana wetu tunaowatayarisha hapa wanatoka katika programu ya hisabati na wale wanaotoka kwenye masomo ya sanaa. Baada ya kuhitimu, vijana wetu kwa kweli wanapata ajira vizuri tu.
Mafanikio mengine makubwa ni wanafunzi wetu kuaminika kwenye taasisi nyingi za serikali. Hivi ninavyozungumza, kuna wanafunzi wengi sana wameajiriwa kama waendesha mashtaka katika idara mbalimbali za serikali, lakini pia kama wanasheria mbalimbali katika idara za serikali.
Namna sisi tunavyoandaa wanafunzi wetu kimsingi tofauti na vyuo vingine, tuna watrain wanafunzi wetu kisaikolojia, kwa maana kimawazo, na kuwajengea pia hali ya kujiamini zaidi, kwamba wanapoingia kwenye soko wajione kwamba ni watu wanaofaa. Tunajua kwa maandalizi ambayo mwanafunzi aliyesoma University of Iringa, maandalizi anayoyapata yanamtosha kabisa kwenda kupambana kwenye soko la ajira.
Michezo ni afya. Mazoezi hujenga mwili. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa hushiriki katika michezo mbalimbali ndani na nje ya chuo. Chuo kina viwanja vya michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa kikapu, mpira wa wavu, mpira wa pete, mpira wa miguu pamoja na michezo mingine mingi. Mazingira tulivu ya kujisomea hufanya zoezi la utoaji wa elimu kuwa bora zaidi. Ili kufanikisha utoaji wa elimu bora, ni muhimu na lazima wanafunzi waelewe katika malezi bora.
Kwa kiasi kikubwa kabisa wanafunzi wetu wako katika hali nzuri, na nidhamu hii imesaidia hata kunyanyua kiwango chetu cha ufaulu katika chuo chetu. Chuo chetu kwa kweli ni kizuri, na katika mavazi tumetoa article mbalimbali, tumebandika na tunafuatilia. Tunapoona kwamba mwanafunzi anavaa ndivyo sivyo, ofisi yetu pamoja na ofisi ya ulinzi tunasaidiana kwa pamoja, pamoja na walimu wote katika madarasa. Mwanafunzi ambaye anavaa ndivyo sivyo haruhusiwi kuingia darasani, na hata anapokutwa anapewa elimu. Kwa kweli jamii inayotuzunguka inayaona haya, na hasa jamii inayotuzunguka tunaomba mwalete watoto wenu, wazazi, walezi, karibuni sana katika chuo chetu.
Karibu Chuo Kikuu cha Iringa.
Karibu Chuo Kikuu cha Iringa ili upate elimu bora.
Welcome to the University of Iringa, the Entrepreneurial University of Tanzania.
University of Iringa is the best.
Ama kwa hakika yapo mengi ya kujivunia katika Chuo Kikuu cha Iringa. Hawa ni baadhi ya watu mashuhuri waliosoma Chuo Kikuu cha Iringa na kisha kuingia katika soko la ajira.
Tumaini, tumaini, sasa hivi you are Iringa, habari kwa mwanga. Tunatimiza lengo, ndoto, hope. Hakuna cha kulose, hakuna cha kumiss. You are, yeah.
Walimu wetu bomba, viongozi bora, mazingira ni super, ni rahisi kusoma.
Zamani tumaini, kilikuwa makini, na sasa you are, bado ni makini.
Chuo Kikuu cha Iringa, zamani Tumaini University, Iringa University College, sasa ni chuo kinachojitegemea chenyewe. Chuo hiki kipo mkoani Iringa. Ni chuo kikuu binafsi kilicho chini ya umiliki wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.